Karibu tena mtazamaji, na shukrani sana kwa kusalia nasi. Ni wakati wa Tamrini, kipindi ambacho hukuletea mjadala mbalimbali na mambo yanayotuhusu katika jamii. Hii leo tunaangazia swala ama nafasi ya vijana katika siasa, na studioni kutusaidia tu kuelewa hili tuko naye Joel Kweyu ambaye pia ni mwanaharakati kuhusiana na masuala ya nafasi ya vijana katika uongozi, na katika upande wangu wa kushoto tunaye Lewis Murureini kutoka hapa Nairobi ambaye pia atatusaidia kuelewa tu nafasi ama mchango wa vijana katika siasa, haswa taifa linapojiandaa katika uchaguzi wa mwezi Agosti ni ipi? Je, wanahisi kuhusishwa au vipi? Yote haya utakuwa unayapata mtazamaji hapa ndani katika takriban dakika 30 za kujadili swala hilo. Kwa hivyo tunakusihi usibanduke. Kumbuka mjadala huu pia unakujia moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter na YouTube. Kwa hivyo unaweza changia na kuacha ujumbe pale, tutakuwa tuweze kusoma tu tuweze kujua unatazama au unafuatilizia mchango huu ukiwa wapi. Moja kwa moja nitaanza nawe Joel. Hivi majuzi kumefanyika teuzi za wale wagombea weza katika uchaguzi wa mwezi Agosti, hasa katika nafasi za urais na pia magavana. Je, unahisi vijana wameweza kupewa kipaumbele katika teuzi hizo?
Asante sana Zainabu kwa nafasi hii ambayo umenipa, na pia asante sana kwa shirika kuu la utangazaji nchini KBC kwa nafasi hii ya kipekee ili tuweze kuweza kujadili maneno ama mambo ambayo yanahusu vijana hasa sana katika nchi hii yetu ya Kenya. Unapojua swali lako limekuwa ya kwamba kama vijana wameweza kuzingatiwa. Nafasi ya naibu rais ni nafasi ambayo ndio nafasi kuu sana katika katiba yetu, ama nafasi ya pili kuu katika katiba yetu baada ya rais. Na nafasi hii ni nafasi ambayo haipaswi tu kuwekewa yeyote kwa sababu ya umaarufu ama kwa sababu ya zingine zile ambazo sio kwa sababu ya competence. Na kivyangu ningependa kusema ya kwamba nikiangalia ile lineup ambayo imewekwa pale mbele na wale viongozi, nikizingatia sana vigogo wa siasa ambao tunasema ya kwamba hii siasa ni two horse race ama three horse race for example, nitaweza kusema ya kwamba vijana hawajazingatiwa, vijana hawajapewa nafasi, na vijana pia wanajihisi huko nje ni kama wametengwa. Nitasema hivyo kwa sababu jinsi unavyofahamu na hata nchi yote inajua ya kwamba uchaguzi huu hasa sana wa urais uko katika wawaniaji wawili ambao ndio vigogo ambao wametambulika kisasa. Na kigogo wa kwanza ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na kigogo wa pili ni Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Ukiangalia hawa viongozi wawili na ukiangalia yale maamuzi ambayo vyama vyao na mirengo yao imeweza kufanya hivi juzi, utaweza kugundua ya kwamba vijana wameweza kutengwa ama vijana hawajazingatiwa. Pasipo kuzingatia hiyo, ningependa kusisitiza ya kwamba nafasi ya naibu rais ni nafasi ambayo lazima tuangalie mambo mengine licha tu ya vijana. Kuna yale mambo ya gender balance katika katiba yetu ama ushirikishi wa jinsia. Kuna mambo ya watu walio na disabilities katika pia constitution yetu, na pia kuna mambo ya vijana. Kwa hivyo kivyangu ningesema ya kwamba vijana hawajazingatiwa, na imekuwa wakati mzuri ambao nchi yetu ya Kenya tungeweza kupatia vijana nafasi because vijana ndio asilimia kubwa sana katika population ya nchi yetu ya Kenya, na vijana ndio walio na nguvu ya kuendesha mambo, kujenga misingi dhabiti ya nchi yetu ya Kenya, ya kwamba tunapokuza vizazi vijavyo waweze kupata misingi imejengwa ili nchi iweze kufanya nini? Kuimarika kiuchumi, kuimarika kisiasa, kuimarika kijamii. Na vijana wanapotelekezwa, wanapotengwa, wanapokosa kuzingatiwa, then Zainabu, bila shaka tunaweza kujenga nchi kwa misingi ambayo sio dhabiti.
Naam, shukran sana Joel. Bwana Lewis Murureini, Joel anasema kwamba vijana wametengwa, hawakupewa nafasi katika teuzi hizi ambazo zimefanyika hivi majuzi na pengine zingine ambazo zinaendelea. Je, vijana kila siku tunaambiwa kwamba mchango wao ama ndio idadi kubwa ya watu ambao wana uwezo wa kufanya maamuzi hasa ya kisiasa na kukawa na mapinduzi kabisa. Je, wanasubiri kupewa ama pia wao wanajitokeza lakini hawaonekani?
Asante sana Zainab Said kwa mwaliko huu. Mwanzo jina langu naona la kukanganya kidogo ni Lewis Moriorio, mwaniaji wa ubunge katika Dagoretti ya Kaskazini. Ningependa kushukuru kwa swala hili. Vijana kama vile mwenzangu amesema wana idadi kubwa zaidi nchini mwetu, na ukiangalia ule uteuzi uliofanywa na vinara wote wawili wa pande za Kenya Kwanza na Azimio, waliweza kuangazia pande moja iliweza kuangazia kina mama, na lile pande lingine liliweza kuangalia ile tunaita experience katika siasa, ile ya yule ambaye ni mgombea mwenza wa kinara wa Kenya Kwanza. Lakini kuna ile swala la vijana ambalo linaibuka, hatujalitilia maanani vile inavyostahili, kwa sababu nchi hii tumekuwa na ile hulka ya kuweka vijana katika ile nafasi ya kuwaunga wakati wa uchaguzi. Yaani ile inapokaribia wakati wa uchaguzi, vijana ndio hukuwa kipaumbele kushabikia pande zote mbili, lakini ile kuhusishwa kwenye meza ya kufanya maamuzi ya nchi, vijana wameweza kutelekezwa kama vile mwenzangu alivyosema. So ni swala mzuri tunaweza kulijadili na angalau kupata suluhu dhabiti jinsi tunaweza likabili yani huko mbeleni, for posterity kwa kimombo.
Naam. Shukran sana Lewis. Nitarudi kwako Joel. Pale nyuma tuseme kama miaka 59 iliyopita wanawake walikuwa hawapewi teuzi kwa sana, lakini tumeona katika uchaguzi huu wanawake wengi wameweza kuteuliwa, si katika nafasi tu za ugombea wenza wa urais, pia ugavana na pia nyadhifa zingine mbalimbali. Je, kuna mambo gani vijana wanaweza kujifunza kutokana na yale ambayo wanawake waliweza kufanya na hivi sasa wanapewa kipaumbele?
Ni ukweli, asante sana Zainabu. Ni ukweli ya kwamba akina mama wameweza kupiga hatua kubwa ikizingatia mambo ya uongozi na mambo ya ujumuishaji katika kutengeneza serikali ama katika nyadhifa za uongozi. Na ni heko sana kwa kina mama, na tunaendelea kusisitiza ya kwamba lazima two-third gender equality lazima ikaweze kuzingatiwa. Hata bunge letu, viongozi wetu waweze kuhakikisha ya kwamba ile jambo ambalo naibu rais wa aliye mrengo wa Azimio Martha Karua amekuwa akipigania tangu jadi liweze kutimizwa. Na nikirudi upande wa vijana, ningependa pia kurai kusema ya kwamba vijana wana uwezo, vijana wana taaluma, vijana wanazo nguvu, vijana wako na moyo wa utumishi katika nchi yetu ya Kenya. Lakini inapokuja wakati wa kujumuishwa, kuna mambo ambayo yanaweza kuwa kizingiti na yanaweza kuzuia kufanyika. Ningependa tu kutoa mfano kwa sababu mimi ni kijana na ninakotoka nina interact na viongozi walio na umri ulionizidi. Kuna hii dhana ya kwamba vijana hawana experience. Ni stereotype fulani ya kwamba vijana hawana ile experience ambayo wanaweza wakipewa nyadhifa, for example kama CS Cabinet Secretary, wana huyu kijana na miaka 28 hana ile experience, hawezi control watu kwenye ministry. So unapata ya kwamba vijana wanakuwa mistreated ama wanakuwa sidelined kwa ile dhana ama ile stereotype ya kwamba vijana hawana experience. Jambo la pili ni uoga, kwa sababu ya fear of unknown. Kuna viongozi ambao wana fear of unknown, wanaogopa ya kwamba huyu kijana ninavyomuona, in case nimpatie msingi niweze kumempower, huenda mimi nikawa irrelevant in the coming future. So unapata ya kwamba tunapoteza nafasi, tunapoteza nyadhifa, tunapoteza nafasi ya kutumikia nchi yetu ya Kenya na hata watu wetu kule nyumbani, kwa sababu yule ambaye ana uwezo wa kukushika mkono ana huo uoga ambao hatuwezi jua ni uoga wa aina gani. Kwa hivyo vijana, jinsi ulivyosema, ilichukua wamama kuja kushikana pamoja, na nimefurahia sana kuona nchi mzima ya Kenya wamama wakisherehekea kuteuliwa kwa mgombea wa Azimio Martha Karua, na imekuwa na umaarufu sana, imefanya hata Raila Amolo Odinga ameweza kukua umaarufu ukiangalia ile opinion poll ambayo imetolewa hivi juzi, na Raila Odinga ameweza kumpiku mwenzake, na sasa Raila Odinga ndiye anayetarajiwa kuwa rais wa nchi yetu ya Kenya. Ningependa vijana waweze pia kutafuta ile umoja wa vijana, waweze kusema ya kwamba a youth for a youth, kijana kwa kijana, jinsi ndugu yangu hapa anavyosimama katika Dagoretti kule Dagoretti, tuweze kushikana mikono kama vijana. Tunajua changamoto zetu ni zile sawa sawa, hana hela, rasilimali hatuna, maybe hatuna godfather ambaye anaweza tushika mkono, lakini tukishikana sisi wenyewe, na kwambia tunaweza kuweza kuhakikisha ya kwamba vijana tuna usemi tukija meza ya kitaifa na meza ya decision making katika hii nchi yetu.
Naam. Naam, shukran sana Joel kwa mchango huo. Lewis amesema kwamba vijana anasema kwamba wanawake katika siku za hivi punde wamejitokeza katika kushikana na kuhakikisha kwamba sauti yao inasikika. Vijana tunaombewa kila siku, hata kulingana na ukiangalia takwimu za shirika la kukadiria watu kuhesabu watu nchini ni wengi. Wewe ametaja kwamba wewe ni unawania. Je, unahisi kwamba vijana wanakuunga mkono ama hali ni vipi kule mashinani?
Upande wangu ningependa kushukuru wananchi wa Dagoretti ya Kaskazini kwa maono yao kwa vijana. Wameweza kutupokea vizuri. Mwanzo tuna wawaniaji wengine wa wodi ambao ni vijana na wamepokelewa vizuri. So nasema uchaguzi huu ni ule kwa kimombo tunaita transition. Tunajaribu kuona ile generation ya wazee ikiibisha ya vijana. So nikasema kwamba wananchi wanaweza kukupokelea jinsi unavyojileta. So kwa sababu ukiangazia mtu kama Martha Karua, nimeona wengi wamempongeza zaidi. Lakini yeye mwenyewe katika miaka wakiwa na umri wa miaka 24 alikuwa ashateuliwa kama magistrate. So ukiangalia ile taaluma yake, ukiangalia pia ile experience ambayo ako nayo, inamweka kwenye nafasi nzuri juu ya wanawake wenzake.
Empowerment.
Kwa hivyo ndo nawasihi vijana wenzangu, lazima tujitume sisi wenyewe, lazima uwe na ile ari ya uongozi, ndio angalau uweze kupatia, tuseme kama ni uongozi wa nchi, nafasi ya kukupatia pia wewe nafasi katika uongozi. So lazima pia wewe kama mtu binafsi, lazima uwe na ile conversation ama uwe na mazungumzo mwenyewe, alafu angalie zile sera za nchi na maono yako kulingana na mahali unaweza taka nchi yako iwe, ili iwe bora siku za usoni.
Naam. Naam. Lewis anasema kwamba lazima uwe na ari ya kujitokeza. Joel Kweyu, unasema kwamba wewe ni mwanaharakati wa kuhakikisha kwamba vijana wa masuala ya vijana katika uongozi. Vijana kwa sasa hivi wengi wamejitokeza kuwania viti vya wawakilishi wadi. Ni kwa nini wanachukua nafasi hizi kwa wingi sana ikilinganishwa na nafasi zingine? Tatizo liko wapi?
Vijana wanachukua nafasi za uwakilishi wadi sio kwa sababu hawana uwezo wa kuweza kusimama member of parliament kama ndugu yangu hapa, senator, governor and even women representative, tukizingatia vijana ambao ni wa kike. Ni kwa sababu at least ile shida ambayo tumekuwa nayo kama nchi tunaita empowerment problem. Vijana hawajakuwa empowered. Martha Karua ambaye tutamrudia sana kwa sababu ameweza kutikisa nchi yetu hivi punde, alipata nomination ama aliweza kuappointiwa kama magistrate kwa miaka 24 na ameweza kukua mpaka sasa hivi. Unajua umri wake, ndipo ameweza kufika kwa kiwango ya kitaifa na ameweza kupewa nafasi kubwa sana ambayo haijawahi pewa kwa mwanamke apart from Martha Koome ambaye ndiye jaji mkuu.
Na walikuwepo wengine wamepewa.
Walikuwepo wengine walipewa, lakini tunaangalia sasa hivi hii ndio nafasi ambayo licha ya kwamba Charity Ngilu pia amewahi kusimama kwa urais na tunasema nafasi ya kupewa ile una nominatiwa na watu.
Kweli?
Unajua hata wewe unaweza simama urais ukitaka, lakini sasa ile amepewa na kwa sababu ya uwezo wake. Vijana wamekosa empowerment, vijana hawana kazi kwa sababu siasa ni rasilimali. Siasa lazima ukuwe na resources ndivyo uweze kufikia mwananchi, hivyo uweze kufikia watu na kuuza sera zako. Ninajua ndugu yangu hapa anapitia wakati mgumu kwa sababu huenda anapitia hiyo changamoto ya kutokuwa na resources. Kwa hivyo kama nchi ama kama serikali yatupasa kuweza kuempower vijana, tuweze kuhakikisha ya kwamba tukuje na miundo msingi ambayo inaweza kufanya nchi yetu iwe na structure. Kijana anapotoka chuo kikuu ama chuo cha anuwai aweze kupata platform ambayo inaweza either kumempower akuwe mwanabiashara, entrepreneurship. Serikali iweze kuweka miundo msingi ya mashirika ya fedha, ya uchumi, na kuhakikisha kwamba kijana anapotoka shuleni aweze kupata platform ambayo inaweza kumsaidia na kumempower ili aweze kukua competitive in the world of politics na hata katika harakati za kutafuta uongozi, aweze kuwa na uwezo wa kucompete for governor. I'm happy kwa sababu hata kuna wale ambao Wamejikaza sana na wamejitoza. Tumeona Kiambu mmoja alikuwa licha ya kwamba ameweza kujiondoa na tumeona along hata kwa urais kuna vijana ambao wamesimama urais kama independent candidates. Among the 38 ambao ni independent candidates, tumeona vijana ambao wamejitokeza, lakini tukizingatia wale ambao tunajua ya kwamba mmoja wao anaenda kujitokeza ama anaenda kushinda kura, vijana hawajaweza kuzingatiwa. Nikirudia tu aliye the third horse ambaye wananchi wameweza kughadhabika naye hivi punde, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ameweza kumchagua Andrew Sunkuli ambaye ndiye mwania mwenza wake. Unaweza kupata ya kwamba vijana wanakosa, tumeweza kughadhabika, ama vijana wale ambao nimeshiriki nao ama mimi mwenyewe kibinafsi ningeweza kughadhabika na uamuzi ambao mheshimiwa ameweza kuchukua hivi punde katika hizi siasa za 2022 kwa sababu ametuchanganya. Licha ya kwamba yeye mwenyewe anaonekana kuchanganyikiwa, sisi wafuasi ambao tunaangalia mtu kama huyo pia sisi tumeweza kufanya nini? Kuchanganyikiwa. Lakini nashukuru kwa sababu haijaweza kuleta effect yoyote katika mrengo wa Azimio na wamama wamejitokeza nchi mzima, pande zote za nchi, kaunti zote, wamama wamesema ya kwamba wanaenda kusimama na mama mwenzao, na hiyo effect ya mama imeweza kuneutralize effect ya Kalonzo Musyoka na Azimio bado iko sawa.
Naam, shukran sana Joel kwa mchango wako, lakini Kenya ni taifa huru, kwa hivyo kila mtu ana nafasi ama ana fursa ya kufanya kile ambacho anahisi kwamba kulingana na yeye kitapeleka taifa hili mbele. Kwa hivyo sidhani kama kuna kuchanganyikiwa kokote kwa kiongozi yule wa Wiper, lakini ni kwamba yeye mwenyewe anaamini kwamba anaweza kuliongoza taifa hili na ni bora tu akipewa nafasi kwamba na yeye pia aweze kuongoza. Umetaja kwamba vijana hawajapewa, na kuna baadhi ya vijana ambao wamejitokeza kama vile Toto katika eneo la Rift Valley kule kwamba amejitokeza kuwania kiti cha wakilishi wa wanawake eneo hilo, lakini kama taarifa zilivyofanya kwa hata kuanzia pale mwanzo akianza kwenda kuchukua zile kenda katika ile uchaguzi ndogo wa vyama, hakuonekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa na pesa nyingi zaidi, lakini ni msukumo wake ulijitokeza, ulimfanya yeye akajitokeza kwenda kuwania.
Uwakilishi wa wanawake.
Je, vijana ni kuwa hawana rasilimali ama hawana ile kujiaminia na pia hawana kushikamana kama wao kuhakikisha kwamba mmoja wetu tunamtaka katika ofisi hili na tuhakikisha kwamba amefika katika ofisi ile?
Asante sana kuleta suala la ule kijana ambaye amekuwa motisha kwa the girl child hapa nchini, na ni vizuri umetaja mmoja miongoni mwa milioni kadhaa za vijana ambao wamejitokeza kwa siasa lakini hawajaweza kupata ile tiketi ya nomination, na ukifuatilia utapata ya kwamba ni kwa sababu ya rasilimali, si eti uwezo hawana. Kwa hivyo nitasema vijana wana msukumo sana. Vijana wana ushawishi, wanajua, wana uwezo wa kuweza kuongeza sauti yao kwenye meza ya kitaifa, lakini hawajapata uungwaji mkono kwa sababu hakuna empowerment, hakuna kazi, hakuna biashara. Imekuwa ngumu kwa vijana kwa sababu you cannot start a business kwa sababu ya hali ya biashara ambayo imewekwa pale huko nje.
Naam.
So vijana wana msukumo na vijana wa Kenya unawajua, tuna bidii, wanafanya kazi. Mimi nafanya na vijana na mara mingi na interact na vijana kule kazini, kule mtaani, kule vijijini. I can tell you bila kuogopa ya kwamba vijana wa nchi hii wangepewa nafasi, wangepewa kipaumbele, wangetengewa ministry ya kwamba this ministry kutoka A mpaka Z iweze kuweza kushughulikiwa na vijana. I am telling you, hii nchi inaweza kukua kwa kiwango kikubwa, na hata uchumi ambao tunalia sasa hivi umezorota na tunapewa idara ama statistics na serikali ya kwamba uchumi unakuwa, na Wakenya wanajiuliza uchumi umekuwa kwa 7%, lakini huko nje kwa ground mambo ni tofauti sana, Zainabu.
Naam.
Kwa hivyo vijana wana msukumo, vijana wana uwezo, vijana wana ile mwasho wa kuongeza sauti yao katika meza ya uongozi. Wanachokosa ni kuweza kuwa empowered na kuweza kushikiliwa mkono.
Vijana wana ari, wana msukumo, lakini wanachokosa ni kuwa empowered. Lewis, wewe ni mwaniaji wa kiti cha ubunge. Katika safari yako hii tangu ulipoanza, ni vitu gani unavyosema ni kwamba kama vitu hivi vingekuwa sawa, mimi mambo yangu yangekuwa sawa, na pia ni changamoto zipi ambazo unahisi kwamba bado zinakukumba?
Asante sana Zainab. Ningerejelea kwanza lile suala la mbona vijana wengi wameweza kuangalia mawadi zaidi ya ubunge. Ukiweza kuangalia ile kiwango cha wodi si sawia na ubunge. Kwa mfano mimi nina wodi 5.
Nina Gatina, nina Kabiro, nina Kilimani, Kileleshwa na Kawangware. So kwa kijana ambaye kama yule Toto wa Bomet ambaye pia yeye ni ana cover county, anashughulikia county mzima. So pia inakuwa changamoto kwa kijana tuseme wa kawaida kujitosa kwa kinyang'anyiro hicho. So ni kweli kulingana na hiyo tathmini yako kuwa vijana wengi wanalipendelea wodi ili kulingana na fedha namba moja, na namba mbili ni ile wanasemanga kukua realistic. Unashika ile angalau aweze kuhakikisha ameshinda ndiye aweze ku transit ama aendelee kupanda hizo ngazi taratibu tu hadi urais. So nikirejelea swala lako ambalo umeuliza changamoto ambazo nimeweza kupata nikiwa katika harakati za kujaribu kuwarai
Piga kura.
wakaazi wa Dagoretti kuniunga mkono, changamoto ni mingi Zainabu. Ukiangazia kijana kama mimi, nimemaliza elimu ya juu kutoka chuo kikuu cha Kenyatta mwaka 2019. So nimekuwa na miaka 3 ya kuweza kujipanga. Angalau mimi naweza sema niko kwenye nafasi bora kulingana ukinilinganisha na mtu kama Toto, kwa sababu niliweza kuangalia Toto amemaliza elimu ya juu hivi hivi majuzi.
Naam. Naam.
So changamoto zimekuwa mingi, fedha kama vile mwenzangu alivyotaja, lakini pia tumeweza kumuona yule mbunge wa John Paul Mwirigi, yule mbunge wa pale Meru aliweza kuchaguliwa katika akiwa na miaka 24 na alikuwa ana fedha.
Naam, mwaka 2011. Naam.
So changamoto ni mingi kwa kila mtu kulingana na alipo.
Alipo.
Ni kama vile tunasema kiatu, mtu anajua pale kiatu kinapombana.
Anajua. Naam.
So ni sisi vijana tu, kama mwenzangu aliposema, tuko na ari, tuko na nia, tuko na ile inayokosa ni empowerment. Na ningependa sana kumshukuru mwaniaji wa Azimio, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa lile swala la BBI. Lilikuwa limeweka kwa upana na marefu masuala ya vijana katika wizara yao. Hiyo ilikuwa nafasi bora sisi kuweza kujiimarisha, tuwe na waziri wetu kijana, tuweze kuangalia masuala yetu sisi wenyewe. Kwa hivyo mimi ningemshukuru mwaniaji wa Azimio kwa kumteua mama, na katika serikali yake nina hakikisho tosha kwamba tutakuwa na vijana wengi kwenye nafasi hizi za mabodi na katika uongozi wote wa taifa.
Naam, shukran sana Lewis, na tunakutakia kila laheri katika hari yako hiyo ya kuhakikisha kwamba unaongoza wakazi ama wenyeji wa eneo la Dagoretti. Na shukran sana kwa muda wenu kukubali kuja kujadili nasi masuala haya vijana na siasa.
Asante sana.
Na wewe pia Bwana Joel Kweyu, shukran sana kwa kutenga muda wako kukubali kuja kuzungumza nasi kusaidia tu kuelewa swala hili na nafasi ya vijana katika uongozi. Mtazamaji, yamekuwa ni mazungumzo ya mjadala kwenye Tamrini, ambapo hilo tulikuwa tunaangazia tu nafasi ya vijana katika uongozi. Mengi yamesemwa hapa. Wengi wanahisi kwamba wana ari, wana msukumo, wana mshawishi, lakini kuwezeshwa ndo bado kuna wazuia wao kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi na wanaweza kunyakua nafasi hizo za uongozi. Lakini pia wana matumaini kwamba mambo yatabadilika na kwamba wengi watajitokeza na kuweza kuhakikisha kwamba wanateuliwa katika nyadhifa mbalimbali za kisiasa. Ni mjadala ambao unakujia kila siku hapa ndani ya KBC na pia ni mjadala ambao hukujia katika vipindi vingine tofauti tu kuhusiana na masuala haya ya siasa. Kumbuka yanakusaidia tu wewe, na hapa kama katika runinga hii ya KBC tunakusaidia wewe kufanya maamuzi bora. Ni mijadala ambayo haiegemei upande wote, mjadala ambao yanaweka mambo wazi. Umekuwa nami Zainab Said, mjadala umekuwa ni Tamrini. Hadi wakati mwingine, Mola akijalia, nasema shukran sana kwa muda wako. Usiende mbali. Irene Muchuma namuona anajiandaa kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Kwaheri.